Haki za mtu zilindwe baada ya kufa kwake kama zilivyolindwa wakati bado hajafa. We ukiwa hai hapa, haki zako zimelindwa na sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haki zako zinabaki zako. Sasa Mungu hajatelekeza haki zako ziende kokote, zifanywe vyovyote, zipotezwe, la, ameziwekea mipango haki zako ziende kwa wanaofaa kupewa. Hii ni faida ya mirathi. Ndugu Waislamu, nikifika hapa nataka tujue warithi wanaorithi wako 25. Alwarithuna ala sabili albasti, kwa njia ya kukunjua maneno, warithi kuna 25. Warithi 15 ni wanamume na warithi 10 ni wanawake. Ingawa haiwezekani wakusanyike wote, ili haliwezekani, maana mmoja si ndo kafa ndo wanataka kumrithi, mmoja wao ndo huyu maiti. Kwa hiyo haiwezekani warithi wote 25 wakawepo kwa wakati mmoja, na wakiwepo, ukimtoa maiti wakabakia wale 25 wote wapo, kwa mfano, hawatorithi wote. Kuna kitu kinaitwa hujbu, kuna jambo linaitwa hujbu, yani zuio. Kuna wengine watazuiwa, na zuio ni namna mbili, kuna hujbu nuksani wa hujbu hirmani. Kuna watu wataziwiwa kwa kupunguziwa kiwango walichostahili kurithi, sasa kitakuwa kiwango kidogo, na kuna watu wataziwiwa kabisa, hawatopata hata senti moja.